Karibu uweze kufuatilia maisha ya Amina na Bosco. Vitu vingi ambavyo vinagusa maisha yetu ya kila siku utaweza kuvifahamu, ikiwemo katika mahusiano na mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yetu ya kila siku. Amina na Bosco imeandaliwa na mtunzi wa simulizi mbalimbali Adela Kavishe kwa udhamini wa Della Media Production. Mambo Bosco.
Poa, ni aje?
Bosco, mbona unanijibu kama hutaki?
Acha kuzingua basi, mbona nakujibu kawaida tu, afu unachukulia kama vile sijui kitu gani. Ni mademu wa siku hizi mnazingua sana. Ha? Wewe ulikuwa unataka nikujibu vipi yani? Ulikuwa unataka niongee vipi? Ongea unachotaka kuongea.
Bosco, unajua umebadilika sana.
Ati nini? Nimebadilika? Nimekuwa kijani? Acha kuzingua Amina. Mara ngapi mimi nakwambia nakupenda unanizingua. Chukua time huko.
Lakini Bosco, mbona mimi pia nakupenda.
Sasa kama ulikuwa unanipenda kwa nini ulikuwa usemi? Hadi unizungushe, ujishaue shaue, afu ndio unakuja kuniambia kwa unanipenda. Amina, acha hizo bwana. Ukiwa unampenda mtu mpe live tu, mwambie nakupenda. Tunazungushana kitu gani bwana? Ha?
Nisamee Bosco, kweli mimi pia nakupenda. Nakupenda na sitaki kukupoteza.
Unanibania bania, unanibania sijui unabania kitu gani? Ha? Sasa ukichukua miezi 5, miezi 6, miezi 10, sijui mwaka unanifikiria. Jibu utakalokuja kutoa si lile lile. Alafu wakati mwingine angalieni nyie mademu. Utakuja utakuta mwana si wako. Wewe unavuta subira, unavuta subira, mimi napata kitu kingine. Amina, mimi nakupenda yani. Nakupenda sana yani. Alafu bado kidogo tu nikate tamaa. Lakini nashukuru Mungu umerudi.
Bosco, unajua nyinyi wanaume mna maneno mengi sana. Na ili kumkubali mwanaume lazima nimchunguze kwanza ili niweze kujua tabia yake.
Unachunguza kitu gani mwana wewe? Ukimchunguza bata huwezi kumla, hilo moja. Na pili, unachochunguza nini? Eh? Ila unayochunguza utayachunguza wakati tuko pamoja. Sawa?
Sawa. Amina na Bosco imeandaliwa na mtunzi wa simulizi mbalimbali Adela Kavishe kwa udhamini wa Della Media Production.